Kwa sasa Harmonize yuko bata batani, yani huku watu wakiwa wanamlaumu na watu wakiwa wanamtukana kuhusiana na sakata ambalo ameweza kumfanyia vibaya sana Ibraah wa Konde Gang. Kitendo cha kumnyima hela Ibraah akamsaidie mama yake mzazi ambaye kwa sasa yuko hoi bin taabani na anahitaji msaada na anahitaji pia pesa za matibabu, lakini kwa Harmonize ndo kwanza kwa muda huu na kwa this time yuko katika huba na penzi zito yeye na Kajala, na amekuwa akispendi zaidi ya pesa nyingi sana, na unaambia Harmonize bwana, soon as possible atakuja na gari lake jipya, yani kama kawaida yake Harmonize bwana kupoa na kutaka kuonekana kabisa kwamba yeye maokoto hana, ni swala ambalo hataki kulikubali. Anapokuwa na mchumba, yani chibebe chimama wake Kajala kwa sasa hataki unyonge, na kama unavyomjua, yani kitendo cha kumnunulia gari Kajala ni swala dogo sana. Alimnunulia Range, lakini pia akamnunulia pia na Discover na Jeep, lakini kwa this time kwamba huenda tukategemea kwamba chuma nyingine ikatoka katika upande ambao nafikiri kila mmoja atashangaa ni gari ya thamani, gari ya kifahari. Hatujajua atatumia yeye ama atamnunulia mpenzi wake ama chimama wake Kajala. So nafikiri watu wamekuwa wakimtukana kwa sana na kila mmoja amekuwa akimflash sana Harmonize baada ya Ibraah kulalamika na kuonekana kabisa kwamba kwa sasa hafurahii maisha na hatakuja kumsahau Harmonize. Jinsi alivyoishi naye ni tofauti na hizi feedback ambazo tumeanza kuziona, kwa sababu hatujategemea kwa Harmonize kitendo cha kumkatalia kumpa hata senti 100 Ibraah kwa lengo la kumsaidia mama yake mzazi. Ni swala ambalo linaumiza, na hata kama usingekuwa ni Ibraah bali kwa mtu yeyote tu, yani kiuhalisia ni swala ambalo halijakaa vizuri na halijakaa poa. Na ndo kwanza Harmonize yeye hana muda, hana time na hajaandika chochote wala kuzungumzia vyovyote kuhusiana na hili sakata ambalo Ibraah ameweza kulizungumza kwamba anadaiwa bilioni 1 za kutoka kwenye lebo, lakini pia issue inayomsotesha ni issue ya mama yake mzazi kuumwa, na kama unavyojua yeye ni lazima inabidi apambane kuhakikisha kabisa kwamba afya ya mama yake mzazi inakaa vizuri, ili mradi pia na mwenyewe akiwa anapambana na maisha yake ya mziki, basi faida anakuwa anaiona. So ni issue na ni sakata ambalo kwa sasa limekuwa ni kubwa, na hata kwa baadhi ya viongozi na wasanii wamejaribu kuingilia. Tumeweza kuona pia kwa Chief Goodlive ambaye mpaka sasa hivi hatujajua inakuwaje kwamba je, pesa hizo bilioni 1 atazilipa ama issue imekaaje. So ni mchongo ambao pia ni kuachie kwa ewe msikilizaji na mdau mzima, una lipi la kusema, una lipi la kuzungumza, ama una lipi la kumshauri Ibraah na una lipi la kumshauri Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media, the quality and the choice of tomorrow.